Okay, kumbukumbu anazo mpiga picha, na ukisikia kauli hiyo inatakiwa uelewe kutokana na situation ya tukio ambalo lipo kama unavyoona kwenye picha hapo. Watoto wa kule nchini Uingereza wanasema ya kwamba what a goal by Cristiano Ronaldo. Mshereheshaji anaongea hivyo baada ya a little boy from Madeira kufanya miujiza. Zinedine Zidane anashika kipara kama vile ana nywele. Wazungu hapa wanasema goal so good. Zidane thought he had hairs. Kumbukumbu anazo mpiga picha, na picha hii ilipigwa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2018 na ilikuwa ni kwenye dimba la Allianz Stadium nyumbani kwa Juventus, na muuaji kutokea Madeira anafanya miujiza. Ni robo fainali ya kwanza ya UEFA Champions League kati ya Juventus dhidi ya Real Madrid. Hapa Ronaldo anafunga goli la pili kwa upande wake na Real Madrid kwa ujumla. Hii mechi Juventus anakufa goli 3-0 sebuleni kwake. Goli lenye hisia na msisimko kwa mashabiki wa soka. Yaani ni sawa na umefungua geto lako alafu umkute Sarah J amelala kitandani. Hili ni goli ambalo ni fujo isiyoumiza. Maana Ronaldo alipotaka alifurahia sana. Basi alikuta mashabiki wa Juventus wanampigia makofi na ni kwa mara ya kwanza. Ni mfumo wa acrobatic na Mattia De Sciglio anaweka kichwa, maana bora punda afe na mzigo ufike. Kule Lucas Vazquez anashangaa miujiza ya Cristiano. Kwenye nafasi yake anajisemea, asante Buffon kwa kuokoa shuti langu, maana tusingeona bao kama hili. Na wazungu wanasema thanks to Buffon for saving my shoot, else we would have never seen such a majestic goal. Namna hiyo unaambiwa ya kwamba kumbukumbu amebaki nazo mpiga picha, lakini pia usishangai sana kuona unafungwa, lakini pia unashangilia kutokana na namna ambavyo cha kwanza ina depend na aliyekufunga, alafu mwisho wa siku amefunga goli la aina gani. Hiyo haikuwashangaza mashabiki wa Juventus baada ya kufungwa na Cristiano Ronaldo na kumshangilia kwa goli lake. Lakini pia ni namna gani ambavyo vibibi vya Turini fans walivyokuwa wakimuelewa sana Cristiano Ronaldo, na ndio maana pia ilikuwa rahisi sana kwa Cristiano Ronaldo kutoka katika uwanja wa Santiago Bernabeu pale Real Madrid na kutimkia pale katika uwanja wa Allianz Arena ambako ndiko nyumbani kwa vibibi vya Turini Juventus, na kwenda kukipiga pale kwa msimu kadhaa, lakini pia kinyeyuka kuwa mfungaji bora wa klabu hiyo. Ni neema gani na ni furaha gani ilivyokuwa kwa mashabiki wa Juventus vibibi vya Turini. Na hii ni Cristiano Ronaldo ukiachana na upande wa kifedha, lakini pia wa karia yake alilipa wema ambao mashabiki wa Juventus waliufanya baada ya yeye kufunga goli na kushabikia au kushangilia goli hilo ambalo walifungwa na mshambuliaji huyu maarufu zaidi duniani, lakini pia ambaye anapendwa zaidi na wachezaji wengi na watu wengi zaidi duniani, kwa maana ya kote ulimwenguni. Wewe bwana, kama umkubali Cristiano Ronaldo, inabidi tukakupimia, yamkini ukawa una tatizo kidogo kwenye ubongo wako au ukawa una shida kidogo ambayo namna gani inakuwa imesheki kwenye halmashauri ya ubongo wako. Tumwachie kumbukumbu mpiga picha, kwa maana yeye ndo anakumbuka zaidi nini ambacho kilitokea siku kama hiyo.